Morning, friends.
Habari za asubuhi marafiki.
Welcome to Good Morning Friends Podcast, where we bring the latest news and updates to you, the bride, around the world.
Karibuni kwenye podcast ya habari za asubuhi marafiki, ambapo tunawaletea habari za hivi karibuni na taarifa mpya kwako wewe bibi harusi kote ulimwenguni. Lo, hilo si ni jambo la kupendeza kumsikia nabii wa Mungu akikuambia habari za asubuhi rafiki?
Oh, isn't that wonderful to hear God's prophet say, good morning, friend, to you? What a privilege it is to welcome every one of you this Saturday, April 20th.
Ni upendeleo ulioje kuwakaribisha kila mmoja wenu Jumamosi hii tarehe 20 Aprili.
This is Stephen Tutani.
Mimi ni Steven Tutani.
And hello from VGR Jeffersonville, I am William McMasters.
Na habari kutoka VGR Jeffersonville, mimi ni William McMasters.
Well, good morning, Brother Stephen.
Vema, habari za asubuhi ndugu Steven.
I'm sure you're on top of the world after hearing last Sunday about who we are and where we're going.
Nina hakika uko juu ya ulimwengu baada ya kusikia Jumapili iliyopita kuhusu sisi ni nani na wapi tunakoenda.
Oh, future home.
Lo, makao ya baadaye!
Man, I just want to go there.
Jamani, jamani, ninataka tu kwenda huko kama vile mtoto mdogo aliye chini ya matarajio makubwa.
Like a little child under a massive expectation. I just can't wait to see it all.
Ninayangojea tu kwa hamu kuyaona yote.
It's written, eye hath not seen and ear hath not heard all that he's got in store for us.
Imeandikwa, macho hayajaona, sikio halitasikia yale yote yeye aliyotuwekea akiba. Lo, mimi pia
I'm looking forward.
Me too.
nayatazamia.
My mind went to that scripture and, hearing Brother Branham, he just paints such an amazing picture of what's to come and knowing that we can't even imagine what it'll be like.
Mawazo yangu yalienda kwenye andiko lile, na unajua, nikimsikia ndugu Branham akichora tu picha ya kupendeza jinsi hii ya kile kijacho, na kujua kwamba hatuwezi hata kuwazia jinsi kutakavyokuwa.
Wow, what a place.
Lo, ni mahali pa jinsi gani!
Oh, I thank God for a prophet that he sent to tell us all about him.
Lo, namshukuru Mungu kwa ajili ya nabii aliyemtuma kutuambia kila kitu kumuhusu yeye, na jinsi ninavyopenda maelezo ya kina ya yule atakayeingia ndani yake, na jinsi anavyosema Bwana anavyoweka kila kitu jinsi tunavyokitaka kiwe.
And how I love the detail Brother Branham gets into and how he says the Lord's making everything to our touch. I think my favorite touch is that we get to live next door to God's prophet.
Nafikiri nipendalo zaidi ni kwamba tutaishi jirani na nabii wa Mungu.
Won't that be wonderful?
Je, hilo si litakuwa jambo la kupendeza?
Oh, that's going to be amazing.
Lo, hilo litakuwa la kupendeza ajabu, na lingoja kwa
I can't wait.
No tears, no pain, no yesterday, no tomorrow, no worries, no death.
hamu. Hakuna machozi, hakuna maumivu, hakuna jana, hakuna kesho, hakuna wasiwasi, hakuna kifo. Ni utakatifu tu na furaha isiyo na mwisho na uzima milele yote.
Just holiness and endless joy and life for all eternity.
Oh, my goodness.
Lo, Mungu wangu! Na kule kujua bila shaka kwamba sisi ndio waliokombolewa
And to know without a doubt that we are the redeemed and what's in store
My
na yale yeye aliyotuandalia, hakuna swali hata kidogo.
for us. No question at all. I love how Brother Branham said this.
Ninapenda jinsi ndugu Branham alivyosema jambo hilo.
So if you die or if you live, what difference does it make?
Kwa hiyo kama ukifa ama ukiishi, kuna tofauti gani?
If he comes
Kama yeye akija
amen.
today or he comes 100 years or 1,000 years, I'll only rest till my change comes.
leo ama aje miaka 100 ama miaka 1000, mimi ninapumzika tu mpaka kubadilishwa kwangu kuje.
Ah, praise the Lord.
Lo, Bwana asifiwe!
We can't lose.
Hatuwezi kupotea katu.
Not a chance. He predestinated us before the foundation of the world to have representation and recognizing when he comes in our day.
Alituchagua sisi kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu kuwa na uwakilisho na kutambua wakati yeye ajapo katika siku yetu.
And he's proven to us over and over that we are filled with his Holy Spirit because we believe every word.
Ametuthibitishia tena na tena kwamba sisi tumejazwa na Roho wake Mtakatifu, kwa sababu tunaamini kila neno, na haijalishi shetani anatupiga vita kiasi gani, kama vile barua ya tai wanakusanyika pamoja inavyosema, Bwana anatupeleka tu kwenye makao yetu ya baadaye.
And no matter how much the devil battles us, like the Eagles Gathering letter said, the Lord's just taking us to our future home. Poor devil.
Pole shetani, amelikosa tena.
He lost again.
Lo, Bwana asifiwe.
Oh, praise the Lord.
Ndugu Steven, mimi sijawahi kuchoka kamwe kusikia mimi ni nani.
Brother Stephen, I never get tired of hearing who I am. I never get tired of being reminded that I am perfect, that I can't sin, that I am filled with the Holy Ghost, that I am a part of the elected bride.
Sijawahi kuchoka kamwe kukumbushwa kwamba mimi ni mkamilifu, kwamba siwezi kutenda dhambi, kwamba mimi nimejazwa na Roho Mtakatifu, kwamba mimi ni sehemu ya bibi harusi mteule.
And you know what?
Utukufu! Na unajua nini?
It makes a difference, at least to me anyway.
Inaleta tofauti angalau kwangu mimi. Hata hivyo, ni nani aniambiaye mambo haya?
Who's the one that's telling me these things?
Hilo linabadilisha kila kitu, nasi yatubidi kusikia moja kwa moja kutoka kwenye midomo ya Mungu, sauti ya Mungu.
That changes everything. And we get to hear it directly from the lips of God, the voice of God.
Yeah, you smashed it home there, my friend.
Uligongelea msumari kweli kweli, rafiki yangu.
It's the only reason we can have perfect faith in him is because God himself is speaking.
Ndiyo sababu pekee sisi tunakuwa na imani kamilifu ndani yake, ni kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye anayelizungumza.
In fact is, it's only when that prophet is speaking that with supreme confidence I can hang my soul over hell on every single word he said on the tape and know that there's no weak link.
Kwa kweli, ni wakati tu nabii huyo anapozungumza ndipo kwa ujasiri wa hali ya juu ninaweza kuining'iniza nafsi yangu juu kupita kuzimu kwa kila neno moja alilosema kwenye kanda, na kujua kwamba hakuna lililo dhaifu.
You can't do that with any other man or ministry, just a prophet.
Huwezi kufanya hivyo kwa mtu mwingine yoyote yule au huduma nyingine yoyote ila nabii tu, na hilo linalifanya kuwa la kipekee zaidi kwetu kwamba tunahitaji kusikia sauti ya Mungu sisi wenyewe.
And that just makes it even more special to us that we get to hear God's voice for ourselves.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe. Lo, imani yetu imetia nanga hapo, ni
Our faith is anchored there. It's unmovable on that.
Yes.
isiyotikiswa kwenye hilo.
We can't help it.
Hatuwezi kufanya tofauti. Bwana sifiwe kwa neema yake isiyostahiliwa aliyotuonyesha katika saa hii ya mwisho na kuona yale tunayoona.
Praise the Lord for his unmerited grace that he's just shown to us in this late hour to see what we see. Well, I count it such a privilege to be lift up with all of you listening in.
Vema, ninaihesabu kuwa ni fursa kubwa kufurahia pamoja nanyi nyote mnaosikiliza kwa sasa, huku tukiendelea kupambana vita kila siku na kuendelea kubonyeza play.
We keep pressing the battle every day, and we keep pressing play. It's always uplifting to learn about believers worldwide actively participating in activities centered on the word and the message of God's prophet.
Daima inatia moyo kujifunza kuhusu waaminio kote ulimwenguni kushiriki kikamilifu katika shughuli zinazolenga neno na ujumbe wa nabii wa Mungu.
Brother Edwin Maturi, Assistant Representative at the VGR office in Nairobi, Kenya, shared the following report.
Ndugu Edwin Maturi, mwakilishi msaidizi katika ofisi ya VGR jijini Nairobi, Kenya, alituma ripoti ifuatayo.
Greetings in the precious name of our Lord Jesus Christ.
Salamu katika jina la thamani la Bwana wetu Yesu Kristo.
We are pleased to report to you that we had a wonderful time with the parents together with their children on the 9th of March.
Tunayo furaha kuwajulisha kuwa tulikuwa na wakati mzuri na wazazi pamoja na watoto wao tarehe 9 Machi.
Tulikuwa na jumla ya watu wazima 12 na watoto 20, na ziara hii iliandaliwa ili kuwasaidia akina mama kushirikiana vyema na watoto wao huku wakitumia jukwaa la VGR majumbani mwao.
We had a total of 12 adults and 20 children, and this visit was organized to help mothers better engage with their children while using the VGR platform in their homes. Truly, what else could be more help to our family and children than to make the voice of our prophet to be the very center of our family life?
Hakika ni nini kingine kinachoweza kuwa msaada zaidi kwa familia zetu na watoto wetu kuliko kuifanya sauti ya nabii wetu kuwa kitovu cha maisha ya familia zetu?
Amen. Amen.
Amina.
He continues, we use this opportunity to show them and encourage them how to make good use of the resources that have been made available to us at the Branham.org website.
Anaendelea. Tunatumia fursa hii kuwaonyesha na kuwatia moyo jinsi ya kutumia vizuri nyenzo ambazo zimetolewa kwetu kwenye tovuti ya branham.org.
Since most of these children were aged between 1 to 7 years old, we felt led to do a creations activity that would involve both the parents and their children.
Kwa kuwa wengi wa watoto hawa walikuwa na umri wa kati ya mwaka 1 hadi 7, tulijisikia kuongozwa kufanya kipindi cha Creations ambacho kingehusisha wazazi na watoto wao. Hiki kilikuwa kipindi cha darasa la karatasi linaloitwa Kisulisuli.
This was a worksheet project called The Whirlwind. We showed them the video that was once posted on the website about the whirlwind.
Tuliwaonyesha video ambayo iliwahi kuwekwa kwenye tovuti kuhusu kisulisuli.
Combining that video with the worksheet turned out really nice.
Kuchanganya video hiyo na kazi ya kwenye karatasi ikawa nzuri sana.
Our special visitors arrived at 10 in the morning, and then we all took breakfast and later proceeded with the creations activity.
Wageni wetu maalum walifika saa 4 asubuhi na kisha sote tukapata kifungua kinywa na baadaye tuliendelea na shughuli ya Creations.
By the time we were finished, it was almost lunchtime.
Kufikia wakati tulipomaliza ilikuwa karibu wakati wa chakula cha mchana.
We took a break for some games and then lunch.
Tulichukua mapumziko kwa ajili ya michezo kadhaa kisha chakula cha mchana.
After lunch, we did a VGR presentation about the special tools that are available on the website that can be used to help the kids and the parents stay fortified in the Word.
Baada ya chakula cha mchana, tulifanya uwasilishaji wa VGR kuhusu zana maalum ambazo zinapatikana kwenye tovuti ambayo inaweza kutumika kuwasaidia watoto na wazazi kukaa imara katika neno.
We had a special testimony from one mother on how she noticed a huge change in her child's behavior when she started playing the tapes in their home versus putting on videos for the children to watch.
Tulikuwa na ushuhuda maalum kutoka kwa mama mmoja jinsi alivyoona mabadiliko makubwa katika tabia ya mtoto wake alipoanza kucheza kanda nyumbani mwao pamoja na kuziweka video ili watoto watazame.
It was such a wonderful time of fellowship that we had with the families, especially on the new song that they all learned, God's Voice to You Today.
Ulikuwa ni wakati mzuri sana wa ushirika ambao tulikuwa nao pamoja na familia, hasa kwenye wimbo mpya ambao wote walijifunza uitwao Sauti ya Mungu Kwenu Leo.
That was on the worksheets that we did that day.
Hiyo ilikuwa kwenye karatasi ambazo tulizofanya siku hiyo.
We encouraged them to make good use of the scriptures of the prophet songs that were on the website.
Tuliwatia moyo watumie vizuri nyimbo za maandiko ya nabii zilizokuwa kwenye tovuti.
As I am writing this, we notice that some of the parents have now registered their children with Young Foundations and have started doing their quizzes.
Wakati huu ninapoandika haya, tulibaini kuwa baadhi ya wazazi kwa sasa wamesajili watoto wao kwenye Young Foundations na wameanza kufanya majaribio yao.
Truly, this meeting was impactful, and their visit was not in vain.
Kwa kweli mkutano huu ulikuwa na matokeo na kuhudhuria kwao hakukuwa kwa bure.
We thank the Lord for them, and they were grateful to VGR for allowing them to come.
Tunamshukuru Bwana kwa ajili yao, nao walimshukuru VGR kwa kuwaruhusu kufika. Sauti ya Mungu, sauti ya Mungu, sauti ya Mungu kwenu leo. Tunasikiliza na kutii, ndiyo njia ya Mungu iliyoandaliwa. Sauti ya Mungu, sauti ya Mungu, sauti ya Mungu kwenu leo. Tunaendelea tu kubonyeza play.
In a heartwarming celebration, Brother Maurice Phiri from our Zambia office informed us that they recently marked a significant milestone, and that is a decade since the first YF Zambia banquet.
Katika sherehe yenye kuchangamsha moyo, ndugu Morris Phiri kutoka ofisi yetu ya Zambia alitufahamisha kwamba hivi karibuni wameweka alama muhimu sana, na hiyo ni kama miaka 10 tangu dhifa ya kwanza ya Young Foundation ya Zambia.
The approval of another YF banquet by Brother Joseph stirred both joy and anticipation among the young people.
Kuidhinishwa kwa dhifa nyingine Young Foundation na ndugu Joseph kulichochea shangwe na matarajio miongoni mwa vijana.
We've held several different youth events at the VGR office in Zambia, but it had been exactly 10 years since the last banquet, so this one was very special.
Tumefanya hafla kadhaa tofauti za vijana katika ofisi ya VGR nchini Zambia, lakini ndivyo ilivyokuwa haswa miaka 10 tangu dhifa ya mwisho. Kwa hivyo hii ilikuwa ya kipekee sana.
After that long, an entirely different batch of young people have grown into this prime age category.
Baada ya huo muda mrefu, kundi tofauti kabisa la vijana limekuwa kufikia sifa ya aina hii. Wengi wao hawajawahi kushuhudia dhifa ya Young Foundation hapo kabla.
Most of them never experienced a YF banquet before. One thing, though, has not changed after all these years, and that is the Word.
Jambo moja, ingawa baada ya miaka hii yote haijabadilika, na hilo ni neno.
And the reason this group of youth were given the opportunity to partake in this exclusive banquet event is because of their dedication to the Word.
Na sababu ya kundi hili la vijana kupewa fursa ya kushiriki katika hafla ya dhifa hii ya kipekee ni kwa sababu ya kujitolea kwao kwenye neno.
For the dedicated youth who held their YF trophies, the exciting news of a banquet was sweet music to their ears.
Kwa vijana waliojitolea ambao wameshikilia makombe yao ya Young Foundation, taarifa za kusisimua za dhifa zilikuwa muziki mtamu masikioni mwao.
Their excitement knew no bounds as they eagerly anticipated the upcoming event.
Kuchangamka kwao hakukuwa na kikomo walipokuwa wakitazamia kwa hamu hafla hiyo ijayo.
However, for those without trophies, it was a bittersweet revelation.
Hata hivyo, kwa wale wasio na kombe ulikuwa ufunuo mchungu mtamu.
The banquet was yet another incentive to earn their trophy.
Bado dhifa hiyo ilikuwa kichocheo kingine cha wao kupata kombe.
The announcement sparked a surge in sign-ups, reflecting the enthusiasm and commitment.
Tangazo hilo lilizua ongezeko la watu waliojiandikisha, ikionyesha shauku na kujitoa.
As you know, trophies just don't materialize overnight.
Kama unavyojua, makombe hayapatikani mara moja, yanahitaji juhudi thabiti, ikiwa ni pamoja na kusikiliza ujumbe kwa makini na kushiriki kwa bidii majaribio ya kanda kwa muda wa miezi kadhaa.
They require consistent effort, including attentive listening to the message and diligent participation in quizzes over several months. The path to a trophy is paved with dedication and perseverance, a journey that these young hearts willingly embarked upon.
Njia ya kufikia kupata kombe imetandazwa kwa kujitoa na uvumilivu, safari ambayo vijana hawa wenye mioyo ya hiari ilipoanzia. Uigaji ulitupwa nje kwa wiki moja kabla ya hafla, na wengi walithibitisha mahudhurio yao vizuri sana, kwani hii ilikuwa fursa adimu sana.
Invitations were sent out a week before the event, and most confirmed their attendance very promptly, as this was a very rare opportunity. Here's Brother Maurice's report on the banquet.
Hii hapa ripoti ya ndugu Morris kuhusu dhifa hiyo.
The hall itself was a sight to behold.
Yenyewe tu lilikuwa ni tamasha la kutazamwa.
Words illuminated on screens proclaimed Young Foundations Zambia Banquet.
Maneno yaliyoonyeshwa kwenye skrini yalitangaza dhifa ya Young Foundations ya Zambia.
The arrangement was impeccable, and the atmosphere hummed with anticipation.
Mpangilio ulikuwa umesheheni katika hali hiyo iliyojaa matarajio.
As the youth entered the banquet hall, a mix of awe and timidity painted their expressions.
Wakati vijana walipoingia kwenye chumba la dhifa, mchanganyiko wa mshangao na woga ulichora onyesho la yale waliotazamia.
Yet, within moments, conversations flowed
Hata hivyo, baada ya muda mfupi, Mazungumzo yalitiririka na kucheka kwa sauti kubwa walipokuwa wakizunguka katika kipindi cha kukamata.
echoed as they moved about, capturing moments. At precisely 3:30 p.m., I invited everyone to settle into their seats.
Saa 9:30 alasiri nilialika kila mtu kutulia kwenye viti vyao.
The room buzzed with excitement as we commenced the YF Zambia Banquet for 2024.
Chumba kilijaa changamko wakati tulipokuwa tukianzisha dhifa ya Young Foundation ya Zambia ya mwaka wa 2024.
I shared Brother Joseph's heartfelt words.
Niliwapa maneno ya moyoni ya ndugu Joseph.
Please tell the children how very proud I am of them to have their trophies and staying in the Word.
Tafadhalini waambieni hao watoto jinsi gani ninavyojivunia wao kuwa na kombe zao na kukaa katika neno.
It is the greatest thing they could ever do.
Ndilo jambo kubwa zaidi wanalotakiwa kufanya.
If I am that proud of them, I can only imagine how proud the Lord is of them.
Ikiwa ninawajivunia kiasi hicho, ninaweza tu kuwazia jinsi gani ambavyo Bwana anavyowajivunia.
Wow.
Lo!
His affirmation resonated deeply, reinforcing the youth commitment to the message.
Uthibitisho wake ulisikika kwa kina na kuimarisha kujitolea kwa vijana kwenye ujumbe.
At 4 p.m., the room hushed as the video Agapo presentation unfolded.
Saa 10 jioni chumba kiliharikisha wakati uwasilishaji wa nguvu wa Agapao ulipoonyeshwa.
Eyes remained fixed on the screen, witnessing the transformative journey from tapes to the Agapo tablets.
Macho yalibakia kwenye skrini kushuhudia safari ya mabadiliko kutoka kanda hadi tableti za Agapao.
The joy radiating from believers receiving these tablets left the youths spellbound.
Haya zenye shangwe kutoka kwa waaminio wapokeao tableti hizi iliwaacha vijana hawa mdomo wazi.
They glimpsed the legacy of a work that started in 1947, a legacy they were now part of.
Waliona urithi wa kazi iliyoanza mnamo mwaka 1947, urithi ambao wao sasa wamekuwa sehemu yake.
The lesson resounded, stay anchored in the Word, for it is the voice of God for this final age.
Somo lilisikika: kaeni mkiwa mmetia nanga katika neno, kwa maana ndiyo sauti ya Mungu kwa ajili ya wakati huu wa mwisho.
At 5 p.m.
Saa 11 jioni ilionyesha mwingiliano wa kupendeza, mlo wa buffet ambao ulisisimua ladha.
marked a delightful interlude, a buffet meal that tantalized taste buds. The banquet was more than a meal.
Dhifa ilikuwa ni zaidi ya chakula, ilikuwa ni ushirika, sherehe ya umoja na kusudi la pamoja.
It was communion, a feast of unity and shared purpose.
Jioni yake ilianza kwa wimbo wa Njoo Ule.
As twilight settled, we sang, Come and Dine,
Njoo ule, Bwana ita, njoo ule.
preparing for a spiritual feast.
Ili kujitayarisha kwa ajili ya karamu ya kiroho, kanda itwayo Uwe na Hakika na Mungu ulichezwa huo ujumbe wa wakati unaofaa kwa ajili ya tukio, huku vichwa vimeinamishwa, mioyo ikiwa imefunguliwa, mikono imeinuliwa.
The tape titled, Be Certain of God, played a timely message for the occasion. Heads bowed, hearts open, hands lifted. Young people prayed for a closer walk with the Lord, seeking certainty in their faith.
Vijana waliomba kutembea karibu na Bwana, wakiutafuta umilele katika imani yao. Utulivu ulitanda ukumbini.
Calmness enveloped the hall. As the tape concluded, it was no doubt the capstone and highlight of the evening.
Wakati kanda ilipohitimisha, bila shaka ilikuwa ndiyo jiwe la kifuniko na mwangaza mkuu wa jioni hiyo. Sasa ulikuwa ni wakati wa kujaribu masikio yao ya kusikiliza.
Now, it was time to test their listening ears. Quiz papers circulated, and the challenge was set to see who could answer every question within 10 minutes.
Karatasi za jaribio za kanda zikasambazwa na shindano la kuwekwa kuona ni nani anayeweza kujibu kila swali ndani ya dakika 10. Kijana wa kwanza kukamilisha jaribio mwenye miaka 11 angepokea utambuzi maalum wa agano la usikivu wao na njaa kwa ajili ya kweli.
The first 11 youths to complete the quiz would receive a special recognition, a testament to their attentiveness and hunger for truth.
Hili lilifuatiwa na kipindi cha jioni cha furaha na viburudisho ambavyo vilianzishwa na Young Foundation miaka 10 hapo nyuma, uimbaji wa mezani.
This was followed by a joyful and entertaining segment of the evening, which was started by YF a decade earlier, table singing. Each table chose a song, and as they sang together, their voices intertwined.
Kila meza ilichagua wimbo, na wanapoanza pamoja sauti zao ziliungana.
The room buzzed with fellowship as melodies filled the air.
Vyumba viliunguruma ushirika, huku nyimbo zikienea anga.
Tables took turns standing, singing, and clapping.
Meza kwa hema, wakisimama kuimba na kupiga makofi. Ilikuwa kumbukumbu njema ya umoja, ushuhuda wa kile wanachonia pamoja.
It was a beautiful tapestry of unity, a testament to their shared purpose. In the corners of the banquet hall, the hotel staff watched with joy and amazement as these special youths, their hearts aflame, sang praises to the Lord.
Katika pembe za ukumbi wa dhifa, wafanyakazi wa hoteli walitazama kwa furaha na mshangao, huku vijana hawa maalum, mioyo yao ikiwaka moto, wakimwimbia Bwana sifa.
No doubt they had never seen such behavior before among youth, and this was one event they would likely never forget.
Bila shaka hawa watu hawakuwa wamewahi kuona tabia kama hiyo hapo kabla miongoni mwa vijana, na hili lilikuwa ni moja ya tukio yaelekea kamwe hawatalisahau.
As the evening waned, four youths stepped to the podium.
Jioni ilipoingia, kwa vijana kupanda jukwaani, sauti zao zilitetemeka kwa shukurani.
Their voices trembled with gratitude. They thanked the Lord for Malachi 4, for Brother Joseph's sponsorship of this unforgettable event.
Walimshukuru Bwana kwa ajili ya Malaki 4, kwa ajili ya ufadhili wa ndugu Joseph wa tukio hili lisilosahaulika.
We close in prayer around 9 p.m., hearts ablaze with thanksgiving.
Tukafunga kwa maombi yapata saa 3 usiku, mioyo ikiwaka kwa shukurani. Lakini bila kushangaa, vijana wengi waliendelea na ushirika wa saa 1, wakichukua kumbukumbu za mwisho pamoja na marafiki wapya.
But no surprise, most youths lingered on in fellowship for an hour, capturing final memories with new friends. In this gathering, the YF youths celebrated not only trophies, but also unity, resilience, and faith.
Katika mkusanyiko huu, vijana wa Young Foundation walisherehekea sio tu makombe, lakini pia ule umoja, ujasiri na imani.
The banquet was more than an event.
Dhifa ilikuwa ni zaidi ya hafla, ilikuwa ni ushuhuda wa safari yao ya pamoja na kujitolea kusikoyumbishwa kwenye ujumbe.
It was a testament to their shared journey and unwavering commitment to the message.
In total, 79 youths attended the event and 4 office staff.
Kwa ujumla vijana 79 walihudhuria hafla hii na wafanyakazi 4 wa ofisi.
God bless you, Brother Maurice Phiri from Zambia.
Mungu awabariki. Ni ndugu Morris Piri kutoka Zambia.
Thank you, and God bless you too, Brother Maurice, for all the hard work you and the staff did to make this all a great success.
Asante na Mungu akubariki ndugu Morris kwa kazi kubwa uliofanya wewe na wafanyakazi wengine kuwezesha haya yote kuwa na mafanikio makubwa.
Well, it's definitely a highlight for any young person to be together with other young believers, singing, having wonderful fellowship, of course, the great food, and after that, have God speak to you and encourage you in your walk with Christ.
Vema, ni jambo la thamani kwa kijana yeyote kuwa pamoja na vijana wengine waaminio, kuimba, kuwa na ushirika wa ajabu na bila shaka kile chakula kikuu. Na baada ya hayo Mungu amenena nawe na kukutia moyo katika kutembea kwako pamoja na Kristo.
May God ever keep them in His Word.
Mungu awaweke katika neno lake daima.
What you just heard are some very happy believers of Chimoio, Mozambique, singing songs of praise after receiving their Agapo tablets.
Uliotoka kusikia hivi punde ni kelele za furaha sana za waaminio wa Chamoya huko Msumbiji wakiimba nyimbo za sifa baada ya kupokea tableti zao za Agapao.
Brother Lee Kufa, our VGR representative, sent us his report on this distribution.
Ndugu Likufa, mwakilishi wetu wa VGR, alitutumia ripoti yake kuhusu ugawaji huu.
These reports are always such a blessing because it lets us hear and to experience right along with the VGR team as they get the word into the hands of the predestinated seed.
Ripoti hizi huwa ni za baraka kwa sababu hutuwezesha kusikia na kupata uzoefu moja kwa moja pamoja na timu ya VGR, huku wakati wakiliweka neno katika mikono ya uzao uliochaguliwa tangu zamani.
Here's his report.
Hii hapa ripoti yake.
Our distribution event over the weekend was a tremendous success.
Tukio letu la ugawaji mwishoni mwa wiki lilikuwa la mafanikio makubwa.
We were able to distribute a total of 229 tablets to eligible families from 7 different churches around Chimoio City on Sunday.
Tuliweza kugawa jumla ya tableti 229 kwa familia stahiki kutoka makanisa 7 tofauti katika maeneo ya mji wa Chimoio siku ya Jumapili.
On the following day, we traveled to Mastino and Bukuta, which is situated around 30 miles from Chimoio, where we distributed a total of 49 tablets to families from 4 churches.
Siku iliyofuata tulisafiri hadi Mostino na Bukuta ambazo ziko umbali wa maili 30 hivi kutoka Chimoio, ambapo tuligawa jumla ya tableti 49 kwa familia kutoka makanisa 4.
We went to the church in the middle of the jungle without electricity.
Tulienda kwenye kanisa lisilo na umeme katikati ya msitu.
They have been grappling with a severe drought this year, which has exacerbated the already challenging conditions of extreme poverty faced by its residents.
Wamekuwa wakikabiliwa na ukame mkali mwaka huu ambao umezidisha hali ya sasa changamoto za umaskini uliokithiri unaowakabili wakazi wake.
However, what truly distinguishes these resilient believers is their unwavering love and dedication to the Word.
Hata hivyo, kinachowatofautisha kwa hakika waaminio hawa wastahimilivu ni upendo wao usioyumbishwa na kujitolea kwenye neno.
The local pastor and the congregation were filled with excitement upon receiving the tablets and hearing the prophet's voice for the first time.
Mchungaji wa mahali hapo na kutaniko walijawa na furaha walipopokea tableti na kuisikia sauti ya nabii kwa mara ya kwanza.
Following the presentation, the pastor stood up and declared their commitment to following the voice wholeheartedly.
Mnamo uwasilishaji huyo, mchungaji alisimama na kutangaza dhamira yao ya kuifuata hiyo sauti kwa moyo wote.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Witnessing their embrace without the slightest hesitation was truly amazing.
Kule kushuhudia kukumbatiana kwao bila kusita hata kidogo kulistaajabisha sana.
In addition to the tablets, we provided them with an EcoFlow solar power system that will be kept at the church and allow them to charge their devices.
Mbali na tablet hizo, tuliwapa mfumo wa umeme wa jua unaojitegemea ambao utawekwa kanisani na kuwaruhusu kuchaji vifaa vyao.
Their joy was unparalleled.
Furaha yao haikuwa na kifani.
This power system not only allows them to charge their tablets, but also enables them to have a tape service and broadcast the voice.
Mfumo huu wa nguvu ya umeme sio tu kwamba unawawezesha kuchaji tableti zao, lakini pia unawawezesha kuwa na ibada ya kanda na kutangaza sauti.
I will be closely monitoring their progress and offering assistance whenever needed.
Nitakuwa nikifuatilia kwa karibu maendeleo yao na kutoa msaada kila inapohitajika.
It was truly humbling to witness the love for the word and the dedication of these believers despite their limited conditions.
Ilikuwa ni lenye kichwa kweli kushuhudia kupenda neno na kujitolea kwa waaminio hawa licha ya hali zao duni.
In total, we distributed 278 tablets and one EcoFlow system to the families represented in 11 churches.
Kwa jumla tulisambaza tableti 278 na mfumo mmoja wa kujitegemea wa familia zinazowakilisha makanisa 11.
The believers were overwhelmed with joy when they received their tablets for the first time.
Waaminio walijawa na furaha walipopokea tableti zao kwa mara ya kwanza. Zaidi ya hayo, tunafurahi kutaarifu kwamba makanisa mengine matatu yamechagua kubonyeza play baada ya ugawaji.
Additionally, we are pleased to share that 3 more churches have chosen to press play after the distribution. Overall, the distribution was a resounding success, and it is always awe-inspiring to witness the fulfillment of Revelation 10:7, with people hearing the voice of the prophet for their very first time.
Kwa ujumla, ugawaji ulikuwa na mafanikio makubwa na daima ni jambo la kushangaza na kuvutia kushuhudia kutimizwa kwa Ufunuo 10:7 pamoja na watu kuisikia sauti ya nabii kwa mara yao ya kwanza kabisa.
Thank you so much for your support.
Asanteni sana kwa msaada wenu. Ni ndugu Lee anaripoti.
Brother Lee reporting. God bless you.
Mungu akubariki.
And finally, we received these two testimonies a short time apart.
Na hatimaye tulipokea shuhuda hizi mbili kwa muda mfupi tofauti. Moja inatoka kwa mama wa mtoto na nyingine kutoka kwa bibi, wote wakitamani kuwaona wapendwa wao wameokolewa.
One is from a mother and another from a grandmother, both desiring to see their loved ones saved. This is something that hits home for all of us, since there's no greater desire after our own salvation than to see the salvation of the ones that we love.
Hili ni jambo ambalo linatuhusu sisi sote, kwa kuwa hakuna shauku kubwa baada ya wokovu wetu binafsi kuliko kuona wokovu wa wale tunaowapenda.
The first one reads, I've always had a burden for my children, and I've been praying every day for them, more so for the salvation of my son.
Wa kwanza unasomeka: siku zote nimekuwa na mzigo kwa ajili ya watoto wangu, na nimekuwa nikiomba kila siku kwa ajili yao, zaidi kwa ajili ya wokovu wa mwanangu.
I've desired to see him converted.
Nimetamani kumwona ameongoka.
Bwana asifiwe. Kwa sababu hivi karibuni mwanangu anaonekana kuwa na bidii zaidi katika neno na alibatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa kweli yeye ni Mungu anayejibu maombi. Mungu awabariki. Ni dada yenu katika Kristo. Bwana asifiwe. Dada yetu hana budi atakuwa mwenye furaha na sisi tunafurahi pamoja naye. Wa pili unasomeka, nataka kumpa Mungu tukufu kwa kumwokoa mjukuu wangu. Alikuwa ameondoka nyumbani alipofikisha miaka 18. Tulikuwa tukimwombea na wikendi ya Pasaka tulikuwa tumepanga kuja Jeffersonville, lakini tulitaka kushikamana na ratiba ya Pasaka ambayo ndugu Joseph aliyotuwekea. Kwa hiyo tulibaki nyumbani na kuomba na kusikiliza kanda. Nami nilipomwona mjukuu wangu alisema, "Bibi, jambo fulani limenitokea, nami ninataka kuona kama ninaweza kubatizwa." Kwa hiyo nataka tu kumsifu Bwana kwa kile anachofanya katika maisha yake. Amekuwa akisikiliza kanda, naye ni mvulana aliyebadilika. Mungu asifiwe. Lo, jina la Bwana libarikiwe. Inatia moyo jinsi gani kuona kwamba Mungu aliwapa dada hawa wawili shauku iliyo kuu ya mioyo yao. Unajua, hili linanifanya niwazie nukuu kutoka kwa nabii wetu katika ujumbe uitwao Nyumba Yako, ambayo ninaamini itatutia moyo sisi sote. Huyu hapa ndugu Branham katika kuhitimisha. Sasa najua sote tunataka tuadhani watoto wetu ni waasi na mambo kama hayo, lakini tunapaswa kuacha jambo hilo, na naamini ya kwamba hatuna budi kukumbuka ya kwamba watoto hawa ndio watoto walio bora zaidi ulimwenguni, kwa sababu wao ni watoto wetu, nasi tunawadai kwa Mungu. Sasa wokovu wako hautamuokoa mtoto huyo, lakini sasa Paulo alisema, mwamini Bwana Yesu Kristo na yako na nyumba yako itaokolewa. Sasa yeye sasa alimaanisha nini kwa jambo hilo? Hakumaanisha kwamba kwa sababu wao walikuwa wameokolewa kwamba nyumba yao ingeokolewa nayo. Alimaanisha hivi kwamba kwa sababu wao walikuwa na kama angekuwa na imani ya kutosha ya kuokolewa yeye mwenyewe, kiwango kile kile cha imani aliyokuwa nacho kwa ajili yake mwenyewe kingefanya kazi kwa watoto wake. Unaona ninachomaanisha? Sasa nina watoto wangu, kuna mwanangu mdogo Joseph, Billy, Sara, Rebeka. Vema, sasa nataka kuona kila mmoja wao akifanya kazi katika Injili, akifanya jambo fulani. Ninataka kuwaona wameokolewa na kujazwa na Roho Mtakatifu. Sasa nimewakabidhi kwa Mungu na kusema ninashikilia kwa Mungu kwa ajili yao, unaona, nami naamini wataokolewa kila mmoja wao, unaona, ninaamini wataokolewa na nitakuwa nao ng'ambo ya pili, na nami siamini wokovu wangu utawaokoa, lakini bali imani yangu katika Mungu itafanya jambo hilo. Unaona, imani yangu nikiamini kwamba Mungu atafanya hivyo na itawafanya waje kwa Kristo. Bwana asifiwe.
Oh,
Lo, ni nukuu inayotia moyo jinsi gani na ni hakikisho lililoje. Vema, kumsikiliza ndugu Branham ndiyo njia kamilifu ya kumalizia kipindi hiki. Hakikisha kuwa utaangalia mapya wiki nzima kwenye branham.org, channel za WhatsApp na app yetu ya Lifeline. Na wakati tunapowaacheni leo, tunataka kushiriki nanyi uimbaji mwingine zaidi kutoka kwenye safari ya ugawaji ya Chamoyo. Lo, mtaifurahia. Nako kuna baraka moja zaidi ya ninyi nyote kuitazamia, na hiyo ni video ya dhifa ya Zambia ambayo tumetoa ripoti yake hivi punde, na hiyo itachapishwa kwenye app ya Lifeline baadaye leo hii. Kama kawaida, asanteni sana kwa kuungana nasi leo. Bwana akipenda, tunatazamia kuwaoneni tena wiki ijayo. Hadi wakati huo, endeleeni kubonyeza play, mkipiga huyo shetani wa kale kwa neno. Mungu awabariki sana nyote. Shalom, shalom.